Amani ya Bwana iwe pamoja na nini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi Al Habiby Yahya, tunaendelea na darasa zetu za kiroho, darasa ambazo ndani yake ni tiba, zinakutibia na zinakujenga, zinakukuza kadhalika. Leo nimekuja na mada inayosema mke wa mganga. Nitaeleza namna ambavyo mke wa mganga inatakiwa hawi mtabibu wa kirohani, kwa sababu elimu za kirohani hazijaacha kitu. Hizi kazi za utabibu ni zaidi ya taaluma, bali huwa nasema siku zote ni wito, ambao wito huu tunamuita mganga wa kirohani, huduma yake imejumlishwa na ulimwengu wa asili, elimu ya saikolojia, lakini pia saikolojia ya mwanadamu, kuwajua watu, lakini na tiba za kiroho na kazi za kiuungwana. Sasa ikiwa haya yameunda au yamemuunda mganga wa kiruhani, lazima mke anayekuwa naye, wakati mwingine tunageuza hata mume anayekuwa naye lazima awe na sifa fulani fulani. Hasa watabibu wengi wamejikuta wakiangukia kwenye matatizo makubwa, si kwa sababu kwamba hawajui kazi zao, ni kwa sababu ya mistake ndogo sana. Mimi leo nakupeni siri. Mara nyingi kitu kinachowadondosha watu wa kirohani si kitu likubwa, si uchawi likubwa labda ambalo umetumiwa au jini kubwa au majini wengi umetumiwa ndo wakakudondosha. Ni mistake ndogo ndogo. Kwa sababu wengi wanadharau mistake ndogo ndogo, matokeo yake zinakuwa nyingi, alafu zinakuzidia, zinakushusha chini, zinakurudisha nyuma. Unashughulika na mistake kubwa kubwa, kumbe hizi ndogo ndogo zikiwa nyingi utafeli, utashindwa kufanya kazi zako, utahairisha kazi za watu wengi, utajikuta unashughulikia mambo yako wewe, na wakati ukishughulikia mambo yako wewe unaacha kushughulikia mambo ya watu, taaluma inashuka, uaminifu unashuka na vitu vingine kama hivyo. Sasa unakuta hilo huwatengenezea mvurugano wa ndani ambao utakuta pengine kwa kupata mume si sahihi au mke si sahihi. Mke wa mtabibu au mume wa mtabibu hapaswi kuwa kawaida. Yeye ni msaidizi wa mumewe, msaidizi wa mkewe, lakini ni mlinzi, mshauri wa vifaa vya kitiba au vituo vya kitiba. Yeye atashauri hapa tufanye hivi, hapa tufanye vile. Sasa nimeandaa baadhi ya vipambo, sifa ambazo inabidi apambike nazo mwenza ambao mume wako aidha anafanya kazi za kirohani kusaidia watu, ama mke wako anashughulika na hizi kazi. Haya, Allahu akbar. Sifa ya kwanza ambayo inabidi ujipambe nayo, lazima uwe mstahimilivu, kwa sababu tabia za watu wanaokuja kituoni kwenu kutaka msaada mara nyingi wanakuwa wana mawazo, wakati mwingine wana msongo uliopitiliza, saa nyingine unaweza kuwapelekea kuwa na hasira, na wakati mwingine pia wenye dharau, kwa sababu haya mambo ya kirohani yakikuvaa sana kichwani unakuwa kama kichaa. Sasa mtu anaweza kukutafsiri labda una dharau, peki kujitenga kivyako. Sasa wewe mke ukishindwa kutafsiri hizi tabia za hawa watu, atakuja mtu mrembo kukupita, utajua kaja kukuchukulia mme, kumbe amekuja pale ana matatizo yake, nataka kusaidika. Sasa unatakiwa kuwa na kifua cha ustahimilivu, bila ya kufanya ugomvi wala kuwa na dhana dhana, kudhania dhania zana mbaya mbaya hivi. Lakini pia we mume wa kirohani, atakuja mtu mashallah, utajua yuwamtaka mkeo, kumbe amekuja na matatizo yake. Lakini kutokuwa na wivu wa kijinga, hili pia niliweke wazi, kwa sababu watabibu wanatibu wanawake na wanaume, na wengine wanaweza kuwa ni warembo sana, wamekupita kila engo, pengine wana hela, wazuri, kwenye rangi nzuri, umbo lao zuri, wana shepu kukupita. Au we mwanaume wanakokaja wanamume kutibiwa pale kwa mganga mkeo, wakawa wamekupita, wana kila sababu. Hasa unatakiwa kuwa na ukomavu wa kihisia, usiwe na zile mambo zile kama mtu amebale jana au kavunja ungo jana. Kuwa na ukomavu wa kihisia.
Wewe usilete wivu ambao unaweza ukavuruga huduma, mkaonekana kama pale hamjakuwa kihisia. Mume wako atatusiwa, ataonekana kama hajakuwa kihisia, ataonekana amefungua kituo cha mapenzi na si kituo cha tiba. Lakini uwe na uwezo wa kuzuia stress za nyumbani. Sasa wewe mwanamke wa kirohani waweza kugombana na mumeo au mkacharulana. Zile hasira usizilete mpaka kwa wageni wanaokuja kuchukua huduma. Changamoto za kifamilia usizilete mbele za wateja. Pana watu mmeo mmeshinda na njaa huko, mtu anakuja anataka msaada lakini hana kitu, na mumeo kazi yake ni kusaidia watu, lazima asaidie. Unasema wewe unasaidia bure, sisi hatujala. Ile ni shughuli ya uhusiano na ndoa yenu na maisha ya kwenu mnavyoishi. Hasa inabidi uwe ni mstahamilivu. Na kuzuia stress za nyumbani. Kwa hiyo jambo jingine pia, usimtweke mume wako maneno mbele ya wateja au kwenye vipindi vizito vya tiba. Kuna vipindi vizito yeye hatibii wala hajitibii, na kuna matatizo mengi yanawezekana yakawa yamekuvika wewe au yamemvika mtoto wako. Usitaki kuanza kuleta complain. Ukimletea complain unakuwa umeathiri wengi. Kama yeye anatoa madarasa, madarasa yatatolewa, utamkondesha. Lakini jambo jingine, kuwa mstahamilivu na ratiba ngumu. Wewe kama unataka kufanya kazi za kirohani, mke mpe hizi sheria mapema. Kuwa mstahamilivu na ratiba ngumu za kitiba. Kazi ya utabibu mara nyingi haina masaa maalum. Unakuta kuna shughuli nyingine inabidi uzifanye saa 8. Wewe ambao wataka kumkumbatia saa 8 inabidi amke akafanye shughuli fulani, kwa sababu tunakwenda kwa masaa. Wakati mwingine zinaweza kapigwa simu hata usiku wa manane na wageni wa dharura, bana mimi nimeingia airport, njoo nichukue, nitafutie hoteli, nitafutie hivi. Kwa hiyo unatakiwa kukubaliana na hali halisi bila kusonya sonya. Lakini jitahidi kuwa mnyenyekevu na mkarimu. Mke lazima awe na kauli nzuri na tabasamu. Hata kama huna tabia ya tabasamu tabasamu, wanawake wengi hasa sijajua wanawake wana kitabia cha kutokupendana, nishakuelezea hii. Wewe mwanamke, akija mwanamke mwenzako unaanza kumnunia, onesha tabasamu. Uwe na mapokezi ambayo yanaweza kuwa ni sehemu ya kwanza ya tiba kwa wagonjwa wenye dhiki. Unaonaje wewe uende hospitali waumwa, afu daktari anakuita tu, wewe kuja hapa pumbavu, njoo wewe. Yaani mimi sema kakuongezea maradhi na hata hiyo tiba haitakusaidia. Lakini vipi unaitwa kwa kauli nzuri? Nurse anakuita kwa kauli nzuri, anakukaribisha. La, utaona kama ushapona kabla hata ya tiba yenyewe. Lakini jambo jingine, jitahidi kuwa msimamizi mzuri wa nyumba. Pana wageni wengine wanaweza kufikia nyumbani mnakoishi. Sasa mara nyingi mume wako au mkeo anapokuwa bize, kuna vitu anakuwa anashindwa kuvioperate. Wewe vioperate mapema. Kuna wengine mashaitani wamekuja kumtega mumewe. Sasa wewe au umekuja kumtega mkeo, wewe lazima usome saikolojia mapema kabisa. Lakini pia mwaminifu kwenye masala ya kifedha, na hapa ndipo wengi panawashinda. Watabibu mara nyingi huingiza kipato kikubwa wakati mwingine na cha ghafla. Yaani kuna wakati mwingine hela inaweza ikaingia pesa nyingi kwa ghafla au kwa kazi ndogo au kubwa. Sasa mke lazima uwe mtunzaji mzuri wa hesabu, na usije ukajua kama imeingia 1000 yote ya kwenu. Kuna pesa za vifaa vya watu, pana pesa za mayatima pale, pana pesa za ofisini, pana pesa nyingine ni siri, anajua mwenyewe ameshirikiana na khudamu gani na khudamu yule kamtaka nini. Unakuta vitu alivyovitaka vinagharimu karibia 20% au 50% ya hizo fedha. Sasa uaminifu ni kitu kizuri, sio wewe ukiona hela tu unataka wewe ushazipangia mahesabu. Hadabu iweko. Lakini mwekezaji na sio mtumiaji tu. Lazima kuwa mwekezaji, wekeza kwenye tiba, muongezee mshauri mmeo, mpenzi wako au mkeo juu ya masuala ya kielimu. Pana vitabu vya bei mkanunue, aongeze elimu. Hivyo msome. Lakini pia jitahidini kugeuza faida inayopatikana kutoka kwenye tiba kuwa miradi endelevu. Mwaweza kujenga, jengeni; mwaweza kulima, limeni. Lakini pia kuweka mustakabali wa familia, kusomesha watoto na kadhalika. Lakini pia kuwa mratibu wa lishe ya mumeo. Kazi ya utabibu inachosha sana akili. Yaani kuna wakati unajisikia kuwa chizi, unakonda unakonda.
Sasa mke unapaswa kujua chakula gani kinajenga mwili, nimpe chakula hichi kwa wakati huu kitachompa energy. Usiwe tu utakupokea hela, mume warudi saa 9 usiku, saa 8 amtoka kushughulika watu, uangalie amekula akula, atajijua mwenyewe. Haiwezekani. Lazima uwe ni mtunzaji mzuri wa afya, lakini mtunzaji wa vifaa na mazingira ya kikazi. Hakikisha vifaa, subhanallah, vya kazi, vya asili au vya kisasa viko salama, kama vifaa vya hijama, vifaa vingine aweza shughulikia kaviacha hapo. Hakikisha viko salama na viko safi na haviguswi na watu ambao si wahusika. Lakini pia jitahidi kuwa msaidizi wa kiroho. Maana yake hili, jitahidi sana uwe na nguvu ya kiroho kupitia maombi na dua na misingi. Maana yake wakati mwingine mume anatibia wewe kesha usiku kufanya nini? Tahajjud. Simama nyuma ya mumeo kumlinda dhidi ya mishale ya giza, swali, muombee, fanya adhkar. Sio umekaa tu jamani. Lakini jitahidi kuwa msafi wa roho na mwili, kiwiliwili. Utabibu unahitaji usafi wa hali ya juu. Mke unatakiwa kuwa msafi wa mwili na mwenye nia safi, kwani nishati hasi, negative energy ya mke inaweza kufunga baraka za tiba za mumeo. Ukashangaa wewe mume unashughulika na tiba za kuwatibia watu, kumbe mke wako ni mwanga mkubwa, yeye ndo anawacha hiyo watu pale tiba zisiende. Unajiuliza, kwani kunani jamani, mbona mimi sielewi haya mambo? Kumbe kuna ujinga unaendelea. Lakini mshauri wa jambo la busara, mume anapofika njia panda kiushauri, yani ajui nichukue hili au hili, mke lazima uwe ni una uwezo wa kutoa jibu lenye hekima na busara kubwa. Hivi utashangaa kuna watu wanawake, wewe unaoa mke wako mwanamume akwambia nimepata ziara ya kitiba, inabidi nikakae miezi 6 au nikakae miaka 2 labda Kongo, nikakae miaka 2 Kenya, nikakae miaka 3. Anasema sasa mke wangu itakuwaje mimi habari za ndoa, mimi sio tena mambo huwezi kuvumilia, si nikaoe mke mwingine, wewe unaonaje wewe? Sema usioe. Lakini yeye hajafahamu fika mke mume wake anaenda kuwa mzinifu. Sasa unafikiria kizini mustakabali zile tiba zikoje? Ndio mwisho wa siku uganga unachunda, unagoma, hakuna fedha, hakuna chochote, mnabaki kuangaliana. Mke kuwa mwenye busara, mwenye hekima, kuangalia hatima ya kazi ya mume wako na masala mengine kama hayo. Ikiwezekana kumsindikiza. Unaona vipi msindikize? Lakini kutokukurupuka. Mke hutakiwi kuwa ni mtu wa kupanic au mume, yule nani yule. Hata kukitokea dharura kubwa katika kituo chenu cha tiba, mfano mgonjwa kazidiwa au kuna fujo, lazima ubakie kuwa mtulivu ili kuleta suluhisho. Usijifanye leo matusi, mimi niko upande wa mume wangu. Tulia. Waman uti hikma faqad uti khaira kathira. Kuwa na hekima. Kuna wakati mwingine kwenye vituo hivi mtu anaweza kapewa dawa zikamzidi akafa, ni kawaida sana, anakufa kabisa. Sasa kuwa mtulivu, lakini mwenye huruma ya kweli. Hautazami wateja kama chanzo cha pesa. Yaani wewe mteja akija vipi, katoa shilingi ngapi wewe? Mimi sina hela ya sukari, yule si alikuja yule. Mimi niliona mtu, kwani yule umemtibia bure? Kwani yule kakupa shilingi ngapi? Ukimuuliza mtabibu anayeelewa swali kama hili anakutia kofi. Hata mimi uwezo ule sio mradi. Mbona unanipa 17,000 siku na mgonjwa yule amekuja, kwani yule amekupa shilingi ngapi? Kwani sisi tuko hapa kuweka mradi wa pesa? Kwa hiyo uwe na huruma za dhati za kuona shida zao zikitatulika. Usio nataka kuona tu hela, kwani alikupa shilingi ngapi? Hadabu muhimu. Na ujifunze mwenyewe, ujiheshimu ili uheshimike. Nadhani tunaelewana vizuri. Lakini jambo jingine, lazima uwe ni mwanadiplomasia wa jamii. Una uhusiano mzuri na watu wa mtaani kwenu, ambako ofisi yenu ipo ama kilingi, au kama mmepanga nyumba, wapangaji wenzako. Lazima ujue jinsi ya kuishi na majirani na jamii inayokuzunguka ili kuweka taswira nzuri ya familia ya mtabibu. Epuka kuwa mke mbishi, mke mbea mtaani. Una nini? Kwa sababu watu wataogopa kuja kutibiwa, watasema tukienda kutibiwa kwa yule mke wake atatoa siri. Maana mke wake tunaonaga anakaa kwenye vikundi vya wambea, tukamwambia kweli sisi kwamba tuna hivi na hivi. Hasa mke wa mganga Au mume wa mganga kwenye vijiwe vya kahawa uchomoki, unazungumza hata ile heshima ni ile aiba iko, unazunguka zunguka tu kwenye vijiwe vya umbea. Wewe mwanamke, mke wa mganga ukosekaniki. Ile siku watu wanavyosutwa na wewe umesutwa, upo. Mtu atasema kweli na maradhi na jipu limenitoka sehemu za siri, lakini yule kweli nasikia natoa dawa, lakini vipi kuhusu mke wake? Nasikia mke wake yeye ndo mtoa dawa pale, si ataweza kunitangaza kwa wale mahasimu wangu. Kuwa neutral, usiwe upande wowote, usifungamane na Chadema wala na CCM. Wewe mke wa mtabibu wala hata wewe mtabibu, tulia. Haya, tuendelea. Lakini uwe ni mtambuzi wa sheria na taratibu, ujue mipaka ya kisheria ya kazi za kitabibu, na hakikisha kuwa vibali vyote viko sawa na vikiuki taratibu za nchi, kwa sababu sisi pia tunakuwa tuna vibali, tutatumia vibali. Angalia hivi vibali vime expire, vipo, hii taratibu inaruhusu kwenye vibali. Yani hivyo, mlinde, mprotect hivyo. Unajua kazi hii ya kitiba ya kitabibu, mtabibu akitaka afanye hii kazi, kuna kazi nyingine wewe hutakiwi kumgusa mkeo wiki nzima ukiwa unamsaidia mtu, lakini wewe unajua hii kazi leo ndio inafanyika, usiku unaanza mimi bwana mimi sijisikii nataka. Hasa wewe unataka kuharibu kazi za watu. Saa nyingine uzalendo mtu unamshinda. Haya, anafanya haya mambo, nafikiri nyie wagonjwa atawaambia jana nilifanya. Ana uchungu lakini anajua hapa kazi hamna hapa. Hasa pia wake pia wanafilisha. Wanawake mnafilisha. Siku ambayo unajua kazi hii shughuli hii, kwa mujibu wa hii shughuli sheria yake, mume wangu akiwa anawafanyia watu atakiwi ashirikiane tendo la ndoa kwa muda wa siku 3 au muda siku 7 mpaka hili swala liishe. Lakini wewe hiyo ndio siku ya kujikuna. Mimi subhanallah, Mwenyezi Mungu atustiri jamani. Kumlazi. Samahani sana kwa lugha zangu. Haya, tuendelea. Lakini mwenye stara sifa nyingine ni mwenye stara ya mavazi. Anavaa mavazi ambayo yanahakisi, mavazi ambayo yanahakisi hadhi ya kiongozi wa kiroho. Si mavazi ambayo yanabeba picha mbaya au kashfa. Yaani kuna wakati tu mtu mke wako anaamua tu kukudhalilisha tu, anavaa mavazi tu ambayo mavazi wewe mtabibu unaonekana hivi. Nikuulize, wagonjwa wamekuja pale, watu na heshima zao kutoka huko nje, kutoka wapi? Mke wako anapita kavaa kigauni tu anapita, yaani mpaka unaona haya. Au tu mume wako anatoka tu, wewe ni mama umetibiwa nini? Mama wa kirohani unatibia wagonjwa. Washangaa tu mume wako anatoka ndani na kijinsi kimembana, kimodo au kibukta, mapaja yanaonekana. Huku ni kumdhalilisha. Mimi nakukataa, yule si mke wangu, binti wa kazi. Nakukataa kabisa mapema. Lakini pia mlezi wa usaidizi anajua jinsi ya kuishi na kuwalea vijana wanaomsaidia mume wake. Sasa ili pia mimi nimepokea mashtaka kutoka kwa watabibu wengi, vijana wao wa kazi wananishtakia. Wewe mume, wewe mke, lazima ujue wale vijana mume wako ana mkataba nao gani. Isiwe ndo unawatesa, unataka kuonekana wewe sasa wewe ndo rohani mwenyewe. Hapana, inabidi pale weka heshima wa kuheshimu. Lakini pia kutokuwa nyanyasa. Kutokuwa nyanyasa. Wasaidizi wa kuchimba madawa maabara, ishi nao vizuri bila kuwanyanyasa au kuwaonea au kuwaona kwamba wale ni masuka tu, vijakazi tu. Lakini pia kuwa na uwezo wa kuwa kioo cha mafanikio. Kupitia wewe watu wanaona matunda ya kazi ya mtabibu. Maanake kama amani ionekane kuanzia kwenye ndoa yako, utulivu uonekane. Mtu anakuja pale, la bibi, mimi nimekuja hapa kumfunga mke wangu, na asema nimekuja kumfunga mke wangu na mdomo mdomo, nataka nimfunge. Ghafla anashangaa huyo mke wa bibi anatoka hapo, mineno inamtoka mdomoni. Mnafikiri mtu atasema hapa pana kazi, hapa pana kazi. Unapohubiri utulivu uanzie kwako, ustawi wa familia, hadhi ya kitabibi ionekane pale, kuwa kuna hadhi nzuri, mandhari nzuri. Mshauri mume wako anunue furniture nzuri. Hata watu nakuja pale wanasema kweli maruani hao wamemsaidia. Mnunulie nguo nzuri zenye heshima, mfulie nguo, yaani ndani papendeze na pawe vizuri. Lakini pia sifa nyingine, we mama wa kirohani, mama mke, shemeji yetu, mke wa mganga, lazima uwe na uwezo wa kuskani wageni, uwe na uwezo wa kumtazama mgeni anayeingia na kutambua mapema kama ana nia njema au ana hila.
au amekuja kama ni mtego wa maadui. Lakini pia kuhisi hatari mapema, uwe na hisia kali za ndani zinazompa ambazo zitakuwa zinakupa ishara jambo baya ama njama ambayo inaweza kusukwa. Mgeni mchunguze maswali anauliza na anaulizaje wafanyakazi maswali anafanyeje. Lakini pia hapo kwenye sehemu ya dua huja watu wa kila aina, aidha viongozi, wafanyabiashara, watu maarufu. Mke unatakiwa kuwa na kaburi mdomoni mwake, usitoe siri za nani kaja na kashida. Yaani mke yule alikuja mkuu wa majeshi yule. Yule amekuja pale waziri, mke wa waziri. Mke wa waziri yule kaja hapa, amekuja. Kuna mimi che kumfukuza kijana mmoja wa kazi. Kuna mtu fulani alikuja hapa kuja kumtengeneza mke wake, ni wako kwenye majeshi kuja kumtengeneza mumewe, siku alikuwa na nini sio. Ameropoka yule fulani, huyo mtu hafai. Lakini pia uwe na uwezo na uwe una uwezo wa kusoma lugha ya mwili. Jua kusoma ishara za macho, mienendo ya wateja ili kubaini waliobeba hofu, uongo au usaliti. Lakini pia lazima huwe mwenye tahadhari. Usiwe ni mwenye kumwamini kila mtu kirahisi. Jua kuwa kuna watu wengine ni majasusi, ni mamluki, wanaweza kuwa na nia ya kuharibu sifa ya mtabibu. Na hili lipo, kuna mgeni anakuja pale ataka tu, wallahi ataka kuja tu kukudhihiri tu, kukudhalilisha. Sasa wewe mume ambaye mke wako mtabibu au wewe mke ambaye mume wako mtabibu, lazima uweze kuyasoma haya kwa haya machache. Wallahu aalam. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana, walhamdulillahi rabbil alamin.